Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo mtu akimheshimu Mungu kwanza, Baba atamheshimu. Ni thamani ya namna gani kuheshimiwa na Mungu ambaye sisi sote tuko hapa tunainama na kuinuka kwa ajili yake. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Yeye anasema ipo siku atatuheshimu, ipo siku sisi tutaheshimika.
Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapeni amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani.
Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ee Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana Yesu.
Nimalize mwendo
Nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama.
Niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana Yesu.
Bwana niongoze, nimalize mwendo salama.
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu wangu.
Bwana niongoze, nimalize mwendo salama.
Baba niongoze, nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama.
Unaweza mwana wa Mungu.
Twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana, Mwana pekee, Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, ukubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Bwana akae nanyi. Pia na roho yako. Sala ya siku katika kitabu cha sala ukurasa wa 126, lakini katika kitabu chetu hiki cha ibada ya leo ni ukurasa wa 5, na leo tukiwa katika Jumapili ya 15 wakati wa Pentekoste 3:14. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, tuzidishie imani, tumaini na upendo, utupe moyo kuyapenda uliyoyaamuru, ili tuyapate uliyoyaahidi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tukae.
Kama lilivyoandikwa katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5, tutaanza na kifungu cha 9. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5, tutaanza na mstari wa 9 hadi wa 16. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 mstari wa 9. Na kwa msaada wa Bwana nitasoma. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoga katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, babangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Ndilo neno la Bwana.
Deni nimelipiwa mimi na Bwana wangu amelipa deni. Deni nimelipiwa mimi na Bwana wangu amelipa deni. Imeandikwa jitwike godoro lako, imeandikwa.
Ni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 12. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 4 kuanzia na aya ya kwanza. Kwa msaada wa Bwana nitaanza kusoma. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu yu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Hili ndilo neno la Bwana.
Upendo wa Kristo ulikuwepo toka zamani, amani na furaha vilikuwepo toka zamani. Upendo wa Kristo ulikuwepo toka zamani, amani na furaha vilikuwepo toka zamani.
Alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ile ya 6, nitasoma kuanzia ule mstari wa 27 hadi ule wa 36.
Atukuzwe Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 6, nitasoma kuanzia mstari ule wa 27 hadi ule wa 36. Nami kwa msaada wa Bwana nitasoma. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanaowachukia ninyi, wabarikini wale ambao wawalani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo. Na thawabu yenu itakuwa ni nyingi, nanyi mtakuwa wana na aliye juu. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Na hili ndiyo neno la Mungu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tutapata nafasi ya kuimba wimbo huu baadaye kidogo, lakini tukiwa tumesimama tupate sifa fupi, tumkaribishe mtumishi wa Mungu aseme pamoja nasi. Sasa tuwaombe watu wa kusifu na kuabudu, tuongoze kwa sifa fupi wakati tunakaribisha.
Makofi, makofi tule. Ye, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Ambie adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu mimi. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Ambie adui zote, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini, oh, niko chini. Haleluya. Mwamba Yesu, ambie adui, niko chini ya mwamba. Niko chini ya,
Tunakutukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu jina lako ni kuu, jina lako ni la pekee sana. Asante kwa ajili ya kibali na neema ambavyo umetupatia watoto wako kukusanyika mbele zako katika ibada hii. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuja mbele zako kwamba tutafute uso wako, na hasa katika ibada maalum, ibada ya pekee ambayo tunashuhudia Mungu ukiwaleta watoto wako kwako ili wapate kukutumikia. Umewaandaa wewe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ndio maana umewaleta mbele zako sasa ili wakapate neema katika madhabahu yako ya kwenda kutumikia wewe. Tunapokusanyika tunaomba uwe pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, tufundishe na kututafakarisha juu ya habari ya wito wetu uliotuitia kwa sifa na utukufu wako. Usituache wala kutupungukia. Tunanyamazisha sauti isiyo ya kwako, sauti yako ikapate Bwana wetu. Naomba nichukue nafasi hii kwa jinsi ya pekee sana kumshukuru sana Mungu kwa kutupa neema ya kukusanyika katika ibada hii ya kihistoria na ibada ya pekee sana katika maisha ya kanisa la Dayosisi ya Kagera na katika maisha ya watu ambao Mungu amewaita na Mungu amekuwa akiwaita majira baada ya majira. Tunamshukuru sana Mungu kwanza kwa kutupa nafasi ya kuja mbele zake kutafakari habari za wito wetu, kutafakari neno lake, na hasa tunapowatazama ndugu zetu wakiingia katika huduma ambayo Mungu amewaitia, na hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia, na hata wakati mwingine kabla sisi hatujajua na wao hawajajua, Mungu mwenyewe alijua, aliiweka siku hii, na kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuifikia, basi tuna haki ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Askofu wa Dayosisi ya Kagera, Askofu Darlington Benankeha, kwa kunipa nafasi ya pekee sana kupata kusimama katika ibada hii muhimu sana. Kama nilivyosema, ni ibada ya historia kubwa sana, kwa sababu hazitokei mara kwa mara, na zinapotokea tunajitahidi kuwa makini, kuziandaa vizuri, tunajitahidi kuzingatia kila kitu, kwa sababu ni ibada muhimu sana na ni ibada za kihistoria katika maisha ya kanisa na maisha ya dayosisi. Lakini katika ibada kama hii, Baba Askofu, asante kwa kunipa nafasi kwamba nipate kusema katika kusanyiko hili, na naamini kwamba kile ambacho Mungu angesema kupitia wewe anaweza pia kusema kupitia hata mimi na watu wengine, na kwa hiyo asante kwa kunipa nafasi. Lakini jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kusema maneno ya pongezi. Kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza mashemasi ambao baadaye watakuwa mashemasi kama ambavyo Baba Askofu atawapa nafasi ya kuwa mashemasi na kama ilivyokwisha kuandaliwa. Tunawapongeza sana kwa kupata nafasi ya kufika katika hatua hii. Najua sio wengi ambao wamepata nafasi katika wito huu maalum, lakini kwa neema Mungu amewapa nafasi kwamba mkafike katika daraja hilo. Tunawapongeza ninyi pamoja na wake zenu na familia zenu, lakini tunapongeza pia kanisa zima kwa ujumla, kanisa la Dayosisi ya Kagera chini ya Baba Askofu Darlington Benankeha. Tunapongeza kwamba Mungu ameita watu wengine, ameongeza, Mungu ameongeza watendakazi, Mungu ameliongeza kanisa. Na baba wachungaji na wengine mliopo mnaoelewa kanisa, mtanikubalia kwamba nguvu ya kanisa na kukua kwa kanisa kunapimwa pia kwa kuangalia watu wanaoitwa katika kanisa. Wahudumu tuliokuwa nao mwaka jana sio tulio nao sasa, tuliokuwa nao juzi sio tulio nao sasa. Lakini pia wakati kanisa linaanza la Dayosisi ya Kagera, au wakati Dayosisi ya Kagera inaanza, wahudumu tuliokuwa nao sio tulio nao sasa. Kwa hiyo kipimo cha kukua kwa kanisa Tunaangalia pia ongezeko la idadi, wale watu wanaosoma mambo ya human resource management, mtakubali na mimi kwamba katika mazingira yoyote yale, ukuaji wa watendakazi, kuongezeka kwa watendakazi ndiko kufanikisha majukumu, kwa sababu majukumu yatapata watu wa kuyatendea kazi, kazi itafanyika kupitia nguvu ambayo ni watu wanaotenda kazi. Kwa hiyo kuongezeka kwa wahudumu kwetu sisi katika Dayosisi ya Kagera ni jambo la kujipongeza kwamba Mungu amelikuza kanisa, Mungu ameliongeza kanisa na Mungu anaendelea kuliimarisha kanisa la Dayosisi ya Kagera. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nichukue nafasi hii kwa wageni ambao mimi labda naonekana kuwa mgeni kwenu. Ninaitwa Mchungaji Canon Amon, ni mchungaji katika Dayosisi ya Kagera na kwa neema ya Mungu natumika kama katibu mkuu wa Dayosisi ya Kagera. Baada ya kuwa nimesema hayo, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha tutafakari sasa neno la Mungu katika siku muhimu kama hii, katika wakati muhimu kama huu. Nataka tutafakari neno la Mungu linalosema thamani ya wito tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikisoma kutoka katika moja ya barua alizoziandika Paulo kwa makanisa aliyoyaanzisha, waraka ule tuliosomewa, waraka wa pili wa Paulo kwa kanisa la Korintho sura ile ya 4, nimekuta ndipo kuna kitu ambacho tunakwenda kukitafakari kinachoitwa thamani ya wito wetu tulioitiwa. Thamani ya wito tulioitiwa. Wengine mtakubaliana na mimi kwamba Mtume Paulo katika huduma yake ameitwa kwa namna ya pekee sana, tofauti na mitume wengine, tofauti na walivyoitwa akina Yohana, akina Petro, tofauti na walivyoitwa akina Mathayo, tofauti na walivyoitwa wengine wale 12. Yeye Paulo hakuwemo miongoni mwa wale 12 walioitwa na waliotumwa kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa kurudi kwa Baba yake ambaye alimtuma duniani. Paulo kabla hajawa mtume, tunafahamu vizuri kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa kinyume cha kanisa na kinyume cha imani ya Kikristo. Alijitahidi kwa namna alivyoweza kuwatesa Wakristo wote waliojaribu kumtaja Kristo, waliojaribu kusema habari za Kristo. Paulo alisimama kuwatesa, alisimama kuwaumiza, kuhakikisha kile wanachokitaja hakiwezi kusimama na hakiwezi kufanikiwa. Lakini kwa sababu za Mungu mwenyewe, Mungu akaamua kumbadilisha Paulo kutoka kwenye kuwa mtesaji wa kanisa kumfanya kuwa mhubiri wa Injili. Lakini pamoja na hayo, najaribu kwenda kwa haraka kwa sababu hili jambo mnalifahamu wengi. Kwa hiyo kuitwa kwa Paulo sio sawasawa na mitume wengine. Wengine Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anapita katikati yao, anawachagua, nifuate, nifuate, nifuate. Alipita na wachagua. Lakini Paulo kwa jinsi ya pekee, kwa namna ya pekee, aliitwa na Mungu katika mazingira magumu, akiwa mtesaji wa kanisa. Ghafla Mungu anamgeuza kutoka kuwa mtesaji wa kanisa, kutoka kuwa mtu aliyeiumiza kanisa, kutoka kuwa mtu aliyemkana Kristo, kuwa mtu anayembeba Kristo na kuwa mtu anayeteswa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa halikuwa jambo jepesi kwa Paulo kukubalika katikati ya watu waliowatesa, katikati ya watu waliomjua kabla yeye hajaitwa Paulo, akiwa anaitwa Sauli. Halikuwa jambo ambalo linakubalika. Kwa hiyo hata wale ambao waliwahubiria wakati mwingine walifikiri kwamba mtu huyu yawezekana na tudanganya tu, hajabadilika, anajaribu kutubembeleza tusogee mbele yake ili atukamata tuangamize, kama ambavyo imekuwa kawaida yake kuangamiza watu. Kwa hiyo ilikuwa haki ya watu kumwogopa. Kila anapojaribu kuhubiri Injili wanatafakari mtu huyu ameua mahali fulani Wakristo sawa sawa na sisi. Wanatafakari mtu huyu ametenda mambo Ya ajabu sana kwa ndugu zetu, miezi fulani imepita, miaka fulani imepita, lakini leo anageuka anasema amezibeba chapa za Kristo mwilini mwake, amembeba Kristo. Jambo hili haliwezekani, haliwezekani. Kwa hiyo baadhi ya watu walijitenga naye na baadhi ya watu walijaribu kumkimbia kwa sababu ya historia yake, kwa sababu ya maisha yake. Na kwa hiyo ilimtumia muda mrefu, ilimgharimu Paulo kujieleza mbele za hawa watu mpaka wamuelewe, mpaka wamkubali, mpaka watambue habari za wito wake na kwamba kila anachokiongea ni sahihi na wala sio uongo. Ilimgharimu sana. Kwa unaposoma katika sura ya 4 ya ule waraka wa pili aliyoandika kwa kanisa la Korintho, Paulo anaeleza thamani ya wito aliyoitiwa, anaeleza wito aliyoitiwa ili watu wapate kuelewa. Kwa hiyo anaieleza jamii ambayo ilimfahamu vizuri, iliyo na historia ya maisha yake. Anawaeleza watu ambao wanamjua vizuri, lakini pamoja na hayo analieleza hata kanisa lile alilolianzisha, kwa sababu hata kanisa alilolianzisha likiwa katikati ya jamii, mawazo yao na mashaka walionayo bado ni juu ya wito wa Paulo. Kwa hiyo Paulo anatumia muda mrefu kueleza jamii inayomzunguka kwamba wito wake alioitiwa ni wito wa thamani kubwa sana. Anajaribu kueleza neema aliyokutana nayo katika Yesu Kristo mwenyewe, kwamba yeye sio sawa na mitume wengine, aliipokea neema kutoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo anastahili kuwa mtume. Akiwa amesimama anaandika waraka, na wataalamu wanasema alikuwa amekaa pamoja na Timotheo. Ukisoma kule ile sura ya kwanza mstari wa kwanza inaeleza vizuri kabisa. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yenu, kwa kanisa la Mungu lililoko Akaya, neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo akiwa na Timotheo, akiwa amekaa pamoja, kijana wake aliyemwandaa, anasimama, analieleza, analiandikia kanisa, anaiandikia jamii ya mahali alikoanzisha kanisa. Katika mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili unamkuta Paulo anagundua na anajaribu kueleza kwa kanisa jinsi ambavyo huduma aliyo nayo kwamba ni kwa rehema. Anakumbuka mapito aliyopitia kabla ya kuitwa, anakumbuka maisha aliyoishi kabla hajawa mtume, anakumbuka utesaji aliyofanya, unyanyasaji aliyofanya kwa kanisa, uovu aliyofanya na jinsi alivyo.
Ni kwa sababu ya rehema za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo anayafananisha maisha haya, anagundua kabisa kwamba kuwa mhudumu ni kwa sababu ya rehema za Mungu mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, hao waliokuwa wanamtisha, waliokuwa na mashaka naye, mapito aliyokuwa anapitia katika huduma, anapogundua kwamba ni kwa sababu ya rehema za Mungu mwenyewe, rehema hizo na neema hizo zinampa ujasiri wa kustahimili. Anagundua kwamba nyuma ya wito wangu kuna rehema kubwa za Mungu. Kwa hiyo sio mimi peke yake, sio mimi tu, badala yake ni rehema za Mungu. Na kwa sababu ni rehema za Mungu, sitaogopa, sitatishwa, sitababaishwa, lazima niwe jasiri. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema haturegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwa sababu ya hizo rehema ambazo zilifunuliwa kwangu, sitaogopa, sitaregea. Na kwa sababu hiyo anaongezewa nguvu na uwezo wa kuendelea kusimama na kustahimili katikati ya kukataliwa, akijua kwamba kuna rehema za Mungu nyuma ya wito wake. Anagundua kwamba sio bure, sijasimama bure kufanya huduma, ni kwa sababu ya rehema.
Na kwa kuwa kuna rehema za Mungu ambazo ndicho chanzo cha huduma hii, hata vita ijaponitokea sitaogopa, kwa sababu rehema zile zile na neema ile ile iliyonibeba itaniongezea nguvu ya kupita katikati ya vita, ya kupita katika maisha ambayo ni ya kutisha sana. Anasema lazima kukataa mambo ya aibu, lazima kuepuka kulichanganya neno la Mungu pamoja na uongo, kwa sababu jamii inapenda uongo sana kuliko ukweli, kwa sababu jamii inapenda sana mambo yaliyofichika. Kwa sababu sasa ya rehema za Mungu, haogopi kusema ukweli, haogopi kusema juu ya mambo ambayo jamii tunayoishi katikati yake inayaona kwamba ni mazuri. Kwa sababu ya rehema za Mungu, anatamani zile rehema alizopewa ziwafikie hata wengine. Mungu aliyemrehemu apate hata kuwarehemu wengine wanaoishi katika maisha ya aibu, wanaoishi katika maisha ya uongo, wanaochanganya neno la Mungu na uongo, wanaoenenda kwa jinsi isivyo sawa, wanaoenenda kwa jinsi isivyo sahihi. Paulo anatamani mambo haya yageuke. Na kwa hiyo ukisoma kwenye mstari wa 3 mpaka wa 6 unamkuta tena anatambua kukataliwa kwake, anatambua kwamba kuna watu wanaiona kazi yake kama ni kitu kisichoonekana, kama ni kitu kisichoeleweka. Inaonekana injili anayoihubiri imestirika, kwa sababu katika mazingira yale wako watu waliokuwa wameenda shule vizuri. Wataalamu wanasema wako waliokuwa wamesoma filosofia, wanasoma, wanaelewa, wanaweza kutambua. Kwa hiyo injili ya Paulo ilionekana ni kitu cha zamani kilichopitwa na wakati. Watu walitaka kwenda na mazingira ya kisasa zaidi, kwenda na mazingira yaliyobadilika zaidi, kwenda na mazingira ya wakati ule. Injili ilionekana ni kitu kilichopitwa na wakati. Kwa hiyo walimuona Paulo kama ni mtu aliyepitwa na wakati, na wengine walimjua Paulo ni mtu aliyesoma. Alafu wanashangaa wanasema, kijana huyu aliyesoma tunamfahamu, anaongeaje mambo ya hovyo hovyo hivi? Kijana huyu tunamuelewa, mbona alikuwa mtu maarufu, amepambana kwenye midahalo mbalimbali na wasomi, lakini mbona amegeuka? Haya mambo anayoyaongea ni mambo hayatukai akilini, ni kama ya mtu aliyefyatuka akili hivi. Huyu sio Paulo tunayemjua. Injili anayoihubiri imefichika, imestirika, lakini Paulo anatumia nguvu, anatumia ujasiri kuwaeleza kwamba injili inayohubiriwa sio injili iliyostirika, kwamba wanamhubiri Yesu Kristo mwenyewe. Katika mstari wa 5 amesema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema sisi hatujajileta wenyewe, hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Yesu Kristo aliyetutuma, na tunahubiri kwa ajili yetu na kwa ajili ya Yesu Kristo mwenyewe, kwa maana kwamba anapoihubiri Injili ni kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yake mwenyewe, kwa ajili ya wokovu wa nafsi yake mwenyewe, lakini pamoja na hayo kwa ajili ya Yesu Kristo mwenyewe aliyemuita na aliyemtuma kuihubiri Injili. Lakini ukiendelea kusoma unaona anatambua kwamba kuna sababu za kukataliwa kwake. Sababu za kukataliwa kwake anazigundua, anatambua kwamba anahubiri katikati ya watu ambao ni kizazi kilichopotea, kizazi kisichopenda ukweli, kizazi kisichotaka kusikia mambo yanayohusu mitazamo sahihi. Anawaambia, anasema hawa watu wanafuata Mungu wa dunia hii. Mstari wa 6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema, kwa kuwa no, mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, asiwazuie nuru isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Yesu Kristo aliye sura yake Mungu. Paulo anagundua kuwa anahubiri Injili kati ya kizazi kilichopotoka, kizazi ambacho hakipendi kweli, kizazi ambacho fikra zao zimetiwa giza.
Fikra zao zimefungwa. Kwa hiyo Paulo anatamani kupindua uwezo wa kufikiri kwao, anatamani kuwasaidia mitazamo yao, kwa sababu wanamsikia Mungu wa dunia hii, wanafuata kawaida ya dunia kama jinsi dunia inavyoenenda. Na kwa sababu hiyo kuwahubiria Injili sio jambo jepesi. Ukiwahubiria lazima watakataa, kwa sababu wanaye Mungu wa dunia, na mitazamo yao na fikra zao zinaendana na Mungu wa dunia yao wanayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake, akiwaambia kwamba kwao, kwa wanafunzi wake sio hapa duniani, kwamba kwao ni mbinguni. Kwa hiyo hiyo inajenga mawazo, inatengeneza fikra kwamba pamoja na kuwepo kwetu duniani, pamoja na kuishi kwetu duniani, pamoja na kwamba tuko katika dunia hii, ila kiuhalisia na kwa mujibu wa maandiko makao yetu ni mbinguni. Na kwa kuwa makao yetu ni mbinguni, sisi ni watu wa mbinguni. Kwa hiyo ukiwepo duniani hauko mahali ambapo ni sahihi sana, hauko mahali ambapo ni salama sana. Umewekwa pale kwa mission, umewekwa pale kwa kusudi kwamba watu hawa walioko duniani watazamishe juu ya ufalme wa mbinguni ambao wewe unaufahamu vizuri, unauelewa vizuri, jinsi unavyofanya kazi, jinsi unavyo operate, zote operation zote za mbinguni unazifahamu. Kwa hiyo unawaeleza watu juu ya operation za mbinguni kwamba mbinguni kuna mambo yanafanana hivi. Kwa hiyo unapojaribu kuyaeleza hayo unatengeneza vita. Unapojaribu kuyaeleza kwa watu wasioelewa, kwa kuwa wako duniani, dunia ina ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo unatengeneza vita. Hicho ndicho Paulo anachokisema kwamba vita yake anaijua, ni kwa sababu anakaa katikati ya watu ambao wamepofushwa fikra, fikra zao zimefungwa na hawawezi kuelewa. Lakini ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 12, Paulo anaendelea kueleza kwamba pamoja na kukataliwa, pamoja na kuchukiwa, pamoja na kudharauliwa, pamoja na watu kutokutambua mambo anayoyafanya, huduma anayoifanya, anatambua kwamba bado yeye ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Anatambua kwamba bado yeye ni wa muhimu, na katika kutambua hivyo ametumia mfano wa vyombo vya udongo. Anasema katika vyombo vya udongo kimewekwa kitu cha thamani sana ndani ya vyombo vya udongo. Sisi wote tulioko hapa tunafahamu yawezekana kila mmoja na kikombe cha udongo nyumbani mwake hapa tulipo. Kama sio kikombe basi sahani, kitu chochote kile cha udongo. Paulo anakitumia hicho, anasema ndani ya hiki chombo cha udongo kuna thamani kubwa sana imewekwa ndani yake. Ni kama kuchukua kikombe cha udongo ukaweka chai ya maziwa. Yaani unapotazama wewe unatazama ile chai ya maziwa na sukari uliyoweka na viungo ulivyoweka vizuri sana ndani ya ile chai ya maziwa inayopendeza. Lakini kikombe kilichobeba chai hii ya thamani ni cha udongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anasema kwamba anadharauliwa na watu, lakini hawaelewi kwamba ndani yake huyu mtu anayedharauliwa kuna kitu cha thamani alichokibeba. Na hiki alichokibeba, Paulo anasema ni injili ya Kristo Yesu ndiyo ya thamani. Kwa hiyo injili ya Kristo Yesu imewekwa ndani ya kikombe cha udongo, juu ya kitu cha udongo, kitu ambacho watu wakikiangalia hawaoni thamani yoyote. Jamii ikikiangalia haioni thamani yoyote. Inaweza ikahukumu, ikajaji, ikasema tunamfahamu, kwa sababu inaona macho yako, inaona pua yako, inaona familia unayotokea, inaona ukoo unaotokea, inaona mazingira unayotokea, inaona mazingira yanayokuzunguka, lakini ndani ya hicho kitu kuna kitu cha thamani, na hiki cha thamani ni injili ya Yesu Kristo ambaye ameniita na ameniweka ili nikapate kuifunua kwa watu.
Municheke, munione nimepotoka, munione sifai, lakini najua ndani yangu kuna thamani kubwa sana imefichika, kuna hazina kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kwa kutambua hivyo, maumivu yake, mateso yake, shida zake, anaelewa kwamba hizi shida ni za thawabu kubwa sana, zina thawabu kubwa sana baadaye. Kwa kutambua kwamba ndani yake kuna kitu cha thamani, Ajapokataliwa, ajapopita kwenye shida, ajapopita kwenye vita, ajapoonekana ni mjinga, ajapoonekana sio kitu cha kufaa katika wakati na majira kama yale, anajua kwamba kuna thamani kubwa sana ndani yangu, na kwa hiyo siogopi, sitishwi, sitahangaika. Hata kama nikitishwa, najua hawataniangamiza. Ameyataja maneno haya kwenye ule mstari wa 7, anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twadharauliwa, bali hatuachwi; twatupwa nje, twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Kristo, kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Ukiendelea kusoma utaona naendelea kufafanua jambo lile lile, kwamba kwa kuwa ndani yake kuna kitu cha thamani, hiki kitu cha thamani lazima kilinde, hata kama atakataliwa, hata kama atachukiwa, hata kama atasukumwa na kupelekwa mbali, lakini hatakata tamaa, hatachoka. Kwa sababu mbili.
Jinsi ambavyo tumekusanyika leo katika ibada hii muhimu sana na kwa sababu ya neema iliyoko ndani yake.
Sababu ya kwanza, kwa sababu yeye ni wa thamani sana kwa kanisa la Kristo, na ibada hii muhimu sana kwa ndugu zetu ambao leo wanaingia katika huduma.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibada hii muhimu sana kwetu sisi sote tuliokusanyika hapa. Nikajaribu kufikiri ni mambo gani ambayo kama kanisa la sasa tunaweza tukajifunza, au ni mambo gani ambayo kwetu sisi kama wanaoitwa, tulioitwa zamani na walioitwa sasa na watakaoitwa baadaye, watakaoendelea kuingia, ni mambo gani ya muhimu ambayo sisi tunaweza tukajifunza, ni mambo gani ambayo tunaweza tukaondoka nayo katika ibada ya leo, na hasa sisi tulioitwa zamani tunaporudia, tunapofanya upya viapo vyetu kupitia viapo vya ndugu zetu hawa. Ndugu zetu hawa wataingizwa katika huduma baadaye kidogo, lakini watakwenda kula viapo, na kwa hiyo kuingizwa kwao katika huduma tunapata nafasi kama kanisa sisi tulioitwa zamani kurudia viapo vyetu tulivyowahi kuapa na kuendelea kuconnect na Mungu aliyetuita. Lakini kanisa ambalo limesimama kushuhudia viapo hivi lijue lina wajibu gani wa kufanya kwa watu wanaoitwa sasa, walioitwa zamani na watakaoitwa baadaye. Mambo ya msingi ambayo nilifikiri ni kwa haraka tuyatazame. Jambo la kwanza nataka kusema sisi tulioitwa tunahitaji kutambua kwamba wito wetu ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioitwa tunahitaji kutambua kwamba wito wetu ni kwa neema ya Mungu. Tukianza na sisi tulio hapa ambao tuliitwa zamani, tukawatangulia ndugu zetu katika hii huduma. Kila mmoja anajua, kila mmoja anafahamu historia ya maisha yake, mazingira ya maisha yake, tulikotokea. Historia nyingine hata wakati mwingine ni aibu hata kuzisema, mazingira mengine ni aibu hata kuyasema. Na wakati fulani mimi nimewahi kupigwa pigwa begani na mmoja wapo wa wachungaji, ananiambia hapana, usirudie kusema hivyo, haiwezekani wewe. Kwa nikisimama tu nikaanza kueleza habari za maisha, habari za mazingira nilikopitia, mtu anasema hapana, ndugu yangu, hapana, hivyo vitu achana navyo, ni aibu, unatuaibisha mchungaji. Ukiyasema hayo sisi tunapata aibu, usirudie kuyasema. Lakini nasema ni muhimu sana kuyasema na kuyakumbuka maisha na tulikotokea. Ukisahau ulikotoka, huwezi kujua unaenda wapi. Ukitaka kupotea, sahau unatoka wapi. Ukitaka usijue njia, sahau ulikotoka. Kujua tulikotoka, tunasema kunatupatia ile tunaita stable advancement, ile kusonga mbele kwa ujasiri. Kusonga mbele kwa ujasiri. Hauwezi kusonga mbele kwa ujasiri mpaka umejua umetokea wapi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nyuma ya wito wetu iko neema kubwa sana ya Mungu wetu aliyetuita. Tumeitwa kwa neema kwa sababu Maisha yetu hayakufaa, hayakustahili, hatukuwa watu tunaostahili kuingia katika huduma hii. Na kwa hiyo tukishaijua kwamba kuna neema, tuliitwa kwa neema kwanza kwa kuokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwenye dhambi, maisha tuliyoishi yaliyokuwa yampendezi Mungu. Hiyo ndiyo neema ya kwanza, maisha ya dhambi tuliyoishi, maisha tuliyoishi ambayo yalikuwa chukizo mbele za Mungu. Lakini kwa neema Mungu akatukubali, kwa neema akatusamehe, kwa neema akatutakasa. Lakini zaidi ya yote, jambo la pili, ametukabidhi wito huu ambao tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza tumesamehewa, jambo la pili tumekabidhiwa wito. Kwa kuwa tumekabidhiwa wito baada ya kusamehewa, hakuna haja ya kukata tamaa katikati ya kukataliwa, kwa sababu hiyo neema iliyotuita, hiyo neema iliyotutafuta, hiyo neema ambayo Mungu aliifunua mwenyewe ikatutafuta na kutupa kibali, hiyo neema bado ipo. Hiyo neema bado itasimama pamoja na sisi katikati ya mapito tunayopitia, katikati ya kukataliwa, katikati ya kuchukiwa. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa, kwa sababu neema iliyotuita bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema na ndugu zangu ambao wameingia katika huduma leo kwamba kuna majira mtapita ambayo ni magumu, kuna mapito mtapitia ambayo yanakatisha tamaa, kuna mahali mtakataliwa. Hata baadhi ya watu watajitahidi kuquestion, kuuliza habari za wito wenu na habari za historia yenu. Wataanza kutafuta, watasema tunamfahamu kijana huyu, ni kijana wa kwa fulani, baba yake ni fulani, mama yake ni fulani, ni watu waliochoka tunawajua, wamekata tamaa tunawajua. Na wakati mwingine kuna mazingira uliwahi kuishi ambayo yalionekana kutokupendeza, watu wanazijua historia, wamezitunza. Kwa hiyo wanaweza wakayatumia mambo hayo kuifanya huduma yako kuwa ngumu, kuifanya huduma yako kukataliwa, kuifanya huduma yako kuonekana si kitu. Lakini neema ya Mungu aliyetuita bado ipo. Acha kuogopa, acha kukata tamaa, simama utambue kwamba Mungu aliyekuita bado yupo na yeye hajakuacha. Lakini jambo la pili naomba niseme jambo ambalo ni gumu kidogo, nataka niseme na tuielewe kwamba tumeitwa, pamoja na kwamba tumeitwa kwa neema, lakini tumeitwa kutumika kwenye nyakati zilizo tofauti kidogo, sisi hasa tunaoitwa sasa na nyakati nyingine za wenzetu waliowahi kututangulia. Nimekuwa nikijitahidi kusikia historia za baadhi ya wachungaji waliotutangulia katika huduma miaka mingi iliyopita. Nimekuwa nikijitahidi kusikiliza maongezi ya viongozi ambao walitutangulia kuliongoza kanisa kabla yetu sisi hatujaingia. Majira ya kwao ni tofauti kidogo na majira yetu. Majira tunayoitwa sasa na ambayo ndugu zangu mnaitwa ni majira tofauti na majira ambayo tunaitiwa sisi na wengine waliotangulia kuitwa, kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ambayo Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu wengi. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu wengi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu hawataki kusikia kweli, watu wanaipenda dhambi kuliko neema ya Mungu mwenyewe, wanaifurahia dhambi. Na kwa sababu kwa mtu aliyepofuka, aliye kipofu, aliyepofuka fikra, anahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yake. Kwa sababu hiyo haelewi mtu huyu kwamba amepotea, haelewi mtu huyu kwamba anahitaji msaada, haelewi mtu huyu iliyo kweli ni ipi na isiyo kweli ni ipi. Badala yake ile aliyoishika kwake ndiyo kweli, ile dhambi anayoitenda kwake ndiyo maisha, yale maisha anayoishi kwake ndiyo maisha ambayo wewe ukiangalia unaona hayapendezi kwa mujibu wa maandiko na kwa mujibu wa kile unachokifahamu na nuru iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ukimwangalia kwa nuru iliyoko ndani yako unamuona yuko gizani, lakini mwenzako yeye anaona ni mchana, jua linawaka, yuko salama, Kwa hiyo ukijaribu kumwambia juu ya habari ya kweli nyingine, hataielewa kweli nyingine. Kwa hiyo utakutana na vita, utapambana na hiki ndicho tunachokiona sasa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu, na kwa hiyo heshima imepungua kwa wachungaji, kwa kanisa, kwa viongozi wa kanisa, kushughulika na kuwajibika kwa ajili ya viongozi wa kanisa na kanisa lenyewe kumepungua. Watu wanashughulika na heshima zao wenyewe na sifa zao wenyewe. Ukimnyima huduma, ukamwambia habari za maisha mengine, utashtukia kesho analifungua kanisa lake pale. Anaangalia mchungaji, anaona kama vile ndani yake kama vile haoni ile thamani na ile heshima yake mwenyewe ya kiongozi, kwa sababu ya kutaka ajisifie mwenyewe na aonekane. Ukamwelekeza njia sahihi, anaachana na wewe, anaenda kulifungua kanisa pale. Na kwa hiyo tumezalisha watu wengi, na hata wakati mwingine matapeli wengi wameingia wa Injili. Injili imeonekana kuwa sehemu nzuri sana, na hata hivi tunapoongea, kuna mhubiri mmoja alikuja hapa Tanzania akahubiri sana, watu wakamwamini, akajiita kiboko ya wachawi, akawacharaza wachawi kweli kweli, amewatesa watu wakapiga makofi, lakini serikali ikalifunga kanisa lake. Ilipolifunga, yawezekana wengine hamuelewi, huyu bwana akaenda Kongo, ni Mkongo, kwao ni Kongo. Sasa hivi tunapoongea anatoa maneno ya dhihaka. Yaani kila ukiingia tu mtandaoni, mnaoingia mtandaoni mtaona anatoa maneno ya dhihaka, anatoa dola nje, anawaonyesha, anawaambia nyewe wa Tanzania wapumbavu sana, nilikuja kwenu nimechukua hivi vitu. Anaonyesha magari kwenye foreni, angalia magari yangu, bado mengine yana namba za Tanzania. Hivi tunavyoongea. Lakini alionekana mtu maarufu. Wako watu waliandamana siku kanisa lake lilipofungwa. Wako watu walienda mpaka wakaandamana kwa DC, wakaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, wakahangaika, wanasema lifunguliwe. Matapeli wa uongo wameingia, matapeli wa injili wameingia. Lakini tunaishi kwenye ulimwengu uliobadilika. Heshima kwa wachungaji imeshuka, heshima kwa kanisa imeshuka. Sisi wakati tunazaliwa, wakati tunaingia kwenye huduma, tulikuta wachungaji wanaheshimika, tulikuta wachungaji wanapewa nafasi mahali fulani, wanaonekana ni watu ambao ni wa muhimu sana katika jamii. Lakini leo kuna mahali mimi naweza nikaingia na kabegi kangu mpaka kule kanisani nikaingia, hata wakukupokea hamuna, na wala usije kuumia ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakikupata hayo, ujue unaihubiri injili kwenye ulimwengu uliobadilika. Simama, mhubiri Yesu Kristo, fundisha watu, wataelewa, watatambua. Hawatatambua kwa sababu ya kuwalazimisha, kwa sababu ya kujipiga kifuani unasema lazima mniheshimu. Maana nimeona baadhi ya watu wanatamani waheshimiwe, wanalazimisha waheshimiwe, wanataka waheshimiwe, wanataka waonekane kwa sababu yeye ni fulani. Lakini unaingia unapita, hakuna mtu anayekusemesha. Alafu baadaye unasema kwenye mahubiri, unasema ninyi waumini wa hapa mumegeuka, mmebadilika, ninyi ni watu wa ovyo, unawatukana. No, tambua kabisa tunaishi kwenye ulimwengu ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu. Wanahitaji nuru, wanahitaji kujua kweli. Kazi yako ni kufundisha, fundisha, elimisha, watakutambua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo, tunaishi kwenye ulimwengu ambao umebadilika kielimu. Paulo kipindi chake watu walihoji sana elimu yake, wakaona kama analeta elimu ya ajabu sana, wakaona kama ni mtu aliyebadilika. Lakini sasa tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu tunasema wako inquisitive, wanauliza kila kitu, wanafikiri haraka. Kwa hiyo kanisa na viongozi wake tulioitwa, tuna wajibu wa kuendelea kuelimishana.
Katika ulimwengu wa roho tuna wajibu wa kuendelea kuelimishana katika elimu za dunia, katika elimu za kiroho, kuhakikisha tunaenenda na wakati uliopo, kwa sababu wakati tulio nao umebadilika. Haya sio majira kama tulioishi, haya sio majira kama ambayo babu zetu waliishi, wazee wetu waliotutangulia waliishi. Lazima tujue ulimwengu unakuwa. Kadri ulimwengu unavyokuwa, tutafute namna ya kukua na ulimwengu huu, tutafute namna ya kujielimisha, namna ya kutafuta kuyaelewa vizuri maandiko, maana kuna elimu za uongo nyingi zimeibuka, na hata hao tuliosema wanaosimama na kuyafungua makanisa, kama haujaelewa unaweza ukafikiri inahubiriwa injili ya kweli, anayehubiriwa ni Kristo mwenyewe, lakini kwa namna moja ama nyingine, Mungu wa watu hawa ni tumbo, Mungu wa watu hawa ni kutafuta kujinufaisha, wanajitafuta wenyewe kujinufaisha. Kwa hiyo unahitaji akili kubwa sana na elimu inayotosha kuelewa watu hawa wanafanya kwa nguvu gani, wanafanya kwa elimu gani, wana misingi ipi. Lazima uelewe mambo haya, na kama huwezi kuyaelewa utabaki kuwa mchungaji wa nyuma, utabaki kuwa mchungaji aliyepitwa na wakati, utabaki kuwa mchungaji ambaye hata wakati mwingine utajikuta unabaki peke yako, kwa sababu watakuja watu watawarubuni watu wako, watawaragai waumini wa kanisa lako, watalipeleka lote, watalimaliza, unabaki peke yako. Ulimwengu tunaoishi umebadilika, ni tofauti kabisa. Unatutuma ulimwengu huu kufanya kazi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu na la mwisho katika huduma yetu tuliyoitiwa, lazima kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma tuliyoitiwa, lazima kuhakikisha kwamba Mungu aliyetuita anatukuzwa. Paulo anasema yeye ingawa ni mtu anayeonekana kama vile sio wa thamani sana, lakini iko thamani kubwa sana ndani yake ya Injili. Kwa hiyo anajiona kama yeye ni chombo kisicho cha thamani, anajiona kama yeye ni kitu kisichofaa, lakini kwa sababu ya ile thamani ya Injili iliyoko ndani yake anaamua kujitoa, anamtukuza Mungu ingawa anaonekana kuwa ambaye hana thamani. Kwa hiyo Mungu lazima tuhakikishe kwamba anatukuzwa. Tunahitaji kumtukuza Mungu kwa sababu tumeitwa ili kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kuitwa kwetu ni Mungu atukuzwe, Mungu aonekane. Kwa hiyo kwa kanisa na kwa wanaoitwa sasa ambao wanaingia hudumani na kwetu tulioitwa, lazima kuhakikisha kwamba kwa wajibu na kazi tunazopewa lazima Mungu atukuzwe. Na kwa bahati mbaya tumekuwa na watu ambao akishaitwa anatamani aonekane yeye mzima mzima, anatamani ajulikane, mtaa ujue, miji ijue, vijiji vijue, na wanaomzunguka wajue kabisa kwamba yeye ni baba mchungaji mahali hapa, yeye ni archidikoni, yeye ni rurudini, yeye ni mchungaji wa parishi, yeye ni katibu wa dayosisi, yeye ni vicar general. Lazima ajulikane kwamba yeye ni kiongozi anayejulikana. Lakini nataka kusema hivi, tunajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni nani anaweza akasimama hapa akasema ni katibu wa dayosisi? Mimi ninahitaji herufi gani ya kujieleza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ujao utakuwa wewe, lakini kwa wakati ambao yupo huyu, simama, mtukuze Mungu, usitumie maneno mengi sana.
Hakika hapa kuna mtu.
Kujieleza anafanya kazi. Ukitaka ujulikane, ukitaka ufahamike, nyamaza kimya, fanya kazi, tumika, kile kilicho ndani yako ndicho kiseme kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kusema pamoja na kwamba vita itainuka, lakini pambana ukimtukuza Mungu vizuri, ukimtukuza Mungu vizuri, ukamwinua Mungu vizuri kwenye nafasi yako. Ninakueleza, hata kama vita itainuka, Mungu atajua kwamba katika vita hiyo Yeye ndiye anayetafutwa na wala sio wewe unayetafutwa. Kwa hiyo kwa kuwa mtu hatafutwi yeye, anayetafutwa ni Mungu mwenyewe unayemtukuza. Ni moja kwa moja kwamba Mungu aliyekuita atasimama kwa ajili ya kukupigania, atasimama kwa ajili ya kukutetea. Kwa nataka kuchukua nafasi hii kuwasihi sana kwamba jitahidini sana kujitunza na kuzitunza nafsi zenu, kama Paulo anavyosema katika ule waraka wa kwanza alioandika kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 16, akisema ya kwamba tujitunze nafsi zetu, na kwa sababu kwa kufanya hivyo tutajiokoa nafsi zetu pamoja. Hatainuliwa peke yake, atakapoinuliwa hata sisi tunaomtumikia sawa sawa na neno lake, kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo mtu akimheshimu Mungu kwanza, Baba atamheshimu. Ni thamani ya namna gani kuheshimiwa na Mungu ambaye sisi sote tuko hapa tunainama na kuinuka kwa ajili yake. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Yeye anasema ipo siku atatuheshimu, ipo siku sisi tutaheshimika. Tunazungumza juu ya habari ya hatima baada ya maisha hapa duniani. Tutaheshimika hapa duniani kwa kumtukuza Mungu, lakini kwa kuendelea kusimama katika kweli, kwa kuendelea kuhubiri Injili katika kweli, mwisho tutapata nafasi ya kurithi uzima wa milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyetuita. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Mungu abariki ndugu zetu ambao mnaitwa sasa kuingia katika huduma, na Mungu alisaidie kanisa kusimama katika majira haya kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza na kuliheshimu jina lako kwa sababu jina lako ni kuu zaidi. Jina lako limejaa heshima, jina lako limejaa uweza, jina lako limejaa nguvu. Asante kwa ajili ya neema yako e Bwana. Umetuita kwa neema yako ili tukutumikie. Tunakusihi usituache wala kutupungukia katika majira tunayotumika yaliyobadilika, majira ambayo Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu wengi. Utupe neema ya kuwa nuru katikati ya giza, utupe neema ya kuhubiri injili yako, ili injili yako iliyo nuru ya kweli kazifungue fikra za watu waliofungwa. Neema yako itutunze na utujalie kuendelea kutumikia wewe, na mwisho tuurithi uzima wako wa milele pamoja na wateule wa kanisa lako takatifu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Asante. Baada ya neno sasa, tukiwa tunaandaa huduma ya kuamuru mashemasi, kabla ya hapo, naamini kwaya ya Kayanga mmefika au hampo tena? Unanyosha mkono peke yako Henriko, wengine siwaoni. Okay, karibuni.
Ewe.